Kijana kutoka Sweden, Greta Thunberg, aliyepata umaarufu wa kimataifa kutokana na juhudi zake za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, ameambia mkutano wa vijana wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa mjini New York kwamba maandamano yaliyofanyika kote duniani Ijumaa wiki iliyopita ni dhihirisho kwamba vijana wameungana na hawawezi kuzuiliwa tena. Mkutano huo wa kwanza kabisa kutayarishwa na Umoja wa Mataifa umefanyika siku mbili kabla ya viongozi wa dunia kukutana kwa mkutano maalum juu ya mabadiliko ya hali ya hewa hii leo mjini New York. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewataka viongozi kutoa mapendekezo thabiti ambayo yataweza kutekelezwa katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa New York.
I have granddaughters. I want my granddaughters to live in a livable planet. My generation has a huge responsibility.
Nina wajukuu wasichana. Ninataka wajukuu wangu kuishi katika sayari ambayo mtu anaweza kuishi vizuri.
Your generation make us that must accountable, make us make sure accountable that we don't make sure that we don't betray the future of humankind.
Kizazi changu kina jukumu kubwa kabisa la kuwajibika. Ni kizazi chenu ambacho kinabidi kutulazimisha tuwajibike ili tuhakikishe kutohujumu mustakabali wa binadamu.
Thank you very much.